Hii ilinitokea mimi, hii ni kwangu mimi. Msibani, kaka mmoja amefariki, ni mhasibu, amesoma FM, ni mhasibu, amefariki. Haukuwa msiba unaonihusu mimi, lakini ulikuwa ni msiba wa rafiki yangu. Sasa wanaaga mara ya mwisho. Akaniambia, bwana pastor, tupite pale bwana, mfanyakazi mwenzetu amefariki. Nikaenda pale msibani. Hii ni mimi mwenyewe. Kwenye msiba nikakuta ulikuwa ni wa kanisa Katoliki. Mimi hata sikuwa na wazo kabisa, yani nilikuwa nimeenda sio kumwombea, lakini nilikuwa tu nimehudhuria msiba na mfariji huyo rafiki yangu, tunaaga mara ya mwisho. Tukajipanga kwenye mstari pamoja. Watu wanaimba, nakumbuka wanaimba, kesheni kila wakati, kila wakati mpate kuokoka. Tumejipanga msururu. Tulipokuwa natembea hivi tunaaga kwenye jeneza, kulikuwa na mtoto wa yule rafiki yangu. Alipokuwa anapita kwenye jeneza akakimbia kwa yule rafiki yangu akamwambia, baba, baba, ndani ya jeneza kuna mbwa. Anasema yule mtoto. Yule baba akampiga yule mtoto, nyamaza. Yule mtoto lakini anatetemeka, anasema kuna mbwa ndani ya jeneza, kuna mbwa. Basi amepita yule rafiki yangu na wengine wakapita, nikafika na mimi. Nilipoangalia mimi ndani ya jeneza sikuona mtu. Nikaona mbwa mmoja mweusi amefungwa tai, limdomo liko hivi, afu vimiguu viko hivi. Nilishangaa sana kwa sababu sijawahi kuona. Nikafuta usoni, nikasema naona maluelue. Kwa sababu watu wanaimba wanasogea, nikapitiliza. Kwa sababu si watu wanasema twende jamani, twende jamani, twende jamani, twende jamani, nikapitiliza. Nilipopitiliza nikaenda kukaa pale, nikauliza nimeona sawa au nimechanganyikiwa? Nikasema naenda kujipanga tena. Nikaenda kujipanga tena huko nyuma tena. Kwa sababu nashangaa yule mtoto kaonaje? Kuna wakati mwingine watoto wanaona vitu. Wachawi wapo. Wewe kama unabisha, bisha wewe, lakini wameandikwa ndani ya Biblia, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Imeandikwa ndani ya Biblia. Imeandikwa kwamba maana Mungu hakuongea kabisa na Sauli ama kwa unabii ama kwa ulimi. Sauli akauliza, je, hakuna mwanamke mchawi tuende tukaulize kwake? Mtu mmoja akamwambia yuko mwanamke mmoja mchawi anakaa Endori. Sauli akaenda kuuliza kwa mwanamke mchawi, akamwambia nipandishie Samueli. Aliyepanda alikuwa Samueli au sio Samueli? Sio wazo langu. Wazo langu ni kwamba wachawi wapo. Wapo. Biblia inasema kulikuwa na Simoni mchawi. Matendo ya Mitume ile sura ya 13 kuanzia mstari wa 6. Wakafika mpaka Pafo, wakamkuta mtu mmoja nabii wa uongo, jina lake Bar-Yesu, mchawi. Ana jina la Kikristo lakini mchawi. Mchawi sio lazima awe Athman, awe Abdallah. Mchawi anaweza kuwa Masanja, anaweza kuwa Inkia, anaweza kuwa Gwajima, anaweza kuwa na jina lolote, lakini mchawi ni mchawi. Na mimi nawachukia sana. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kwenye Agano Jipya hatuwapigi, lakini Biblia inasema toeni upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Tunatumia upanga wa Roho, tunawafyeka kwa damu ya Yesu. Hebu sema fyeka. Hebu sema fyeka. Hebu sema fyeka. Sema kwa damu ya Yesu ninawafyeka. Kwa damu ya Yesu ninawafyeka. Kwa damu ya Yesu ninawafyeka. Unaona, tunatumia upanga wa Roho kwa sababu neno la Mungu. Sasa nikapita pale nikajipanga mara ya mwisho, mara ya pili tukaenda tena, lakini naogopa nilichoona. Kwenda kufika pale nilipoangalia kweli mbwa. Nikashika jeneza mimi mwenyewe. Nikasema jamani, subirini subirini. Watu wanasema ah bwana, walikuwa hawajui kwamba ni mchungaji, hawanifahamu. Niliposema tu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, niliposema hivyo walikuwa wanaaga mara ya mwisho nje ya nyumba. Niliposema kwa jina la Yesu mara tatu, nyuma ya mlango wa nyumba hiyo akapiga mtu kelele, nakufa, nakufa, nakufa. Watu wakakimbia nyuma ya mlango, wakakakuta kabibi kamemshikilia yule mhasibu yupo, na watu wote macho yao yakafunguliwa, wakaona ndani ya jeneza kuna mbwa na yule mtu aliyekuwa amekufa yuko nyuma ya mlango.
Siku hiyo Mungu alitukuzwa sana. Siku hizo uchawi uliaibika sana. Siku ile Mungu aliinuliwa sana. Na naamuru Bwana kwa jina la Yesu, fanya tendo Moshi litakalofanya Yesu atukuzwe sana, Mungu ainuliwe sana, damu ya mwanakondoo itukuke sana, na mauti ya Yesu msalabani ijulikane sana, ili falme za dunia ziwe za mwanakondoo na za Yesu Kristo na za Bwana wetu. Sasa yule mtu akatoka mle ndani. Alipotoka ndani, watu sasa wanamkimbiza bibi wampige. Polisi wakaja pale wakamchukua bibi wakaondoka naye. Nikaanza kumuuliza yule kaka sasa, wewe kaka mtu mzima hawezi kuongea, amekuwa kama ameshikwa jinamizi, kumwombea tu kwa jina la Yesu. Akafanya anapumua. Tukamuuliza nini? Anasema bwana, mimi yule bibi alikuwa amenishikilia. Anasema kama vile mtu unavyokuwa umelala halafu unakandamizwa na jinamizi, huwezi kuinua mkono wala kunyanyua mkono, unataka kuongea unashindwa. Na mimi ilikuwa vile vile, nashangaa watu wanalia. Nikamwambia ndio maana ya uchawi. Huyo mtu yuko leo. Maana yake uchawi, watu wanadanganya watu. Huyo amefariki, na kufariki kupo kwa sababu ndio njia ya kwenda mbinguni. Ninaongelea kuchukuliwa kichawi, kutuambia sisi kaka amefariki au dada amefariki au baba amefariki, lakini kumbe yupo. Wewe acha nikuulize, wewe unaniona mimi niko hai, nimegombana na wanasiasa wa kutosha wenye nguvu, hawakunifanya kitu. Unajua kwa nini? Kwa sababu naziamini nguvu za Mungu. Naamini nguvu iliyomfufua Yesu katika wafu. Ninaamini miujiza iliyotendeka kwenye Biblia inaweza kutendeka leo. Ninaamuru maajabu aliyotenda Yesu miaka 2000 iliyopita. Yesu Kristo wa Nazareti anaishi ndani yetu leo. Na imeandikwa, amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nifanyazo naye atafanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, maana mimi nakwenda kwa Baba. Naamuru kuanzia leo, kila mchungaji aliye hapa, kila mwinjilisti aliye hapa, nabii aliye hapa, mtume aliye hapa, Mungu akuvishe uweza wa kutenda maajabu. Tuichome Tanzania kwa moto wa Bwana. Haleluya! Inawezekana. Ndio maana nikasema lengo langu mimi nimekuja kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, kurudisha watu. Jambo la pili, kumfundisha mtu. Kama una kiu ya kutumiwa na Mungu kwenye eneo la kuwarudisha watu na kuwafufua watu, basi huu ndio wakati wako. Mungu anawatafuta watu walio tayari. Biblia inasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika shamba lake. Na mtenda kazi ni wewe. Pokea maarifa kwa jina la Yesu. Pokea akili kwa jina la Yesu. Nasema pokea maarifa. Maarifa haijalishi dini yako wala dhehebu lako, cha muhimu unamjua Yesu kama Bwana na Mwokozi. Pokea kwa jina la Yesu. Yanda kapara hapa sekilili kapasata. Kilichotokea siku hiyo, watu sasa wakaona kwenye jeneza kuna mbwa mweusi, ana mdomo mrefu, amefungwa tai, yuko ndani ya jeneza. Ina maana kwamba macho ya watu wote yamechengeshwa, macho yamegeuzwa. Yule mtu hajafa, amewekwa nyuma ya mlango. Yule mnayezika sio mwenyewe, mnazika mbwa. Mara nyingi watu wamezika magogo, wamezika magogo ya mnazi, wamezika magogo ya migomba, mtu mwenyewe yupo. Nataka leo Mungu akufungue macho. Msiba wowote, kama wameweka gogo utaona gogo, kama wameweka mbwa utaona mbwa, kama wameweka mzee utaona mzee. Ninaamuru kwa njia ya Roho Mtakatifu, Mungu afungue macho yako, akufungue macho yako. Ni saa ya kuaibisha wachawi na waganga na shetani. Yesu alikufa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Yesu ameshinda mauti, yu hai milele na milele. Haleluya! Yesu yu hai, Yesu yu hai. Amen. Watu wote wakaona. Walipoona yule bibi anapiga kelele mlangoni na kufa, moto umemwakia. Mimi nikaenda mpaka nyuma ya mlango, nikamkamata yule bibi na yule bwana mhasibu, tukawakokota kutokea nje. Watu wakamkimbilia yule bibi. Nakumbuka baba mmoja akamkamata yule bibi, akataka kumshindilia ngumi, akamuuliza, na mwanangu aliyekufa juzi naye unaye? Polisi walikuja kumtoa yule bibi kumwokoa. Watu wanataka wamuue kwa sababu ya tendo hilo. Kuna watu wengi sana ambao tunaambiwa wametangulia mbele za haki, wako mashimoni, wako mapangoni, wako kwenye mashimo, wako juu ya minazi, wako migombani. Na hii ni saa ya ufufuo na uzima. Mungu anataka waje wote. Hebu sema njoo! Hebu sema njoo!
Njoo! Sema njoo! Askari. Kati ya watu waliorudishwa msukule, kijana mmoja anaitwa Emmanuel. Tena ni mtu wa hapa Moshi, huko Dar es Salaam. Emmanuel alikuwa nyumbani kwake kwao. Emmanuel alikuwa anapenda kuvaa t-shirt, alafu ana zile kamba za kiatu anafunga shingoni. Emmanuel siku moja akawa anaumwa. Anaumwa, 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 anaumwa. Ghafla Emmanuel akafariki. Emmanuel alipofariki akajinyonga, lakini akajinyonga, akakutwa kwenye mti amejinyonga Emmanuel. Sasa wakamtoa juu ya mti wakampeleka mochwari, polisi. Polisi wakampeleka mochwari. Ninaongelea habari za mtu ambaye yupo. Alipokwenda mochwari wakatuletea taarifa sisi kanisani kwamba kuna ndugu yetu amefariki, kwa sababu sisi tunashughulika na watu waliokufa kwenye mazingira ya kutatanisha. Hebu sema ya kutatanisha. Yaani mazingira ukiangalia, ndugu yangu kafa kweli, kwa sababu hata magari, ukiwa na gari jipya halizimiki tu. Gari mpya ukinunua, betri ipo, mafuta yapo, maji yapo, haizimiki tu. Na mtu ameumbwa na Mungu sio akudondoka tu ti kafa. Haiko hivyo. Utaona Elisha akaugua kwa ugonjwa uliomuua. Ukaona Hezekia akawa mgonjwa, akawa katika hatari ya kufa. Watu huwa wanaugua. Mwanadamu hajaumbwa tu anafikia eti ti chini kafariki. Kwa hiyo unapoona mtu amefariki lakini huyaelewi mazingira, sisi ndio idara yetu. Tumeitwa na Mungu kwenye eneo hilo. Utuletee sisi taarifa. Sio lazima ukamlete mtu yule, unatuletea jina tu basi. Hatuhitaji kwenda mpaka kule eti twende makaburini. Unamwona huyu mtu anasema alikuwa kule Bagamoyo. Si tukiita njoo, njoo ni neno la Mungu. Biblia inasema hulituma neno, huwaponya na kuwaokoa katika maangamizi yao. Biblia inasema sema neno tu na mtumishi wako anasikia. Neno la Mungu halina ukomo, halina mpaka. Likitamkwa linapenya kwenye ulimwengu wa roho, linapenya mapoli, linapenya majangwa, linapenya mapango ya mashetani, linapenya wachawi. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, ni kali kuliko upanga wote ukatao kuwili, linachoma hata ugawa roho na nafsi na mafuta yaliyo ndani yake, lije pesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Haleluya! Kwa hiyo wala hatuhitaji kwenda makaburini, tunalitumia neno. Hebu sema neno. Tunasoma kwa neno la Mungu. Kwa hiyo huyo Emmanuel akapelekwa mochari. Sasa wale watu wakatuletea taarifa kwamba bwana, kuna tatizo limetokea, kuna kijana amefariki, lakini kijana alikuwa ni wa kawaida tu, amejinyonga, hana mawazo, hana familia, hana chochote, ni kijana amejinyonga. Sisi tukaanza kuomba. Maombi yetu ni yale yale, njoo kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alimwambia Lazaro. Lazaro alikuwa amekufa, amezikwa, ameoza. Yesu alipoitwa akawaambia, sikuambieni kwamba mkiamini mtauona utukufu wa Mungu? Yesu akamwambia Lazaro, njoo. Biblia inasema akatoka yule aliyekufa, miguu yake imefungwa leso na usoni amefungwa sanda. Yesu akamwambia, mfungueni, mwacheni aende zake. Wakamfungua Lazaro. Biblia inasema na Mafarisayo nao wakatafuta kumuua Lazaro, maana kwa ajili yake watu wengi sana walimwamini Yesu. Unaona, ule muujiza wa mtu kufufuka unawafanya maelfu wamwamini Yesu, unafanya dunia itikisike, unafanya moshi itikisike, na hii ni saa ya ufufuo na uzima duniani. Hebu sema amen. I am talking resurrection as a miracle. Just as we talk about healing the sick, just as we talk about cleansing the lepers, I am talking about resurrection as a miracle that draws people to the kingdom of God. Unaona? Kwa hiyo baadaye tukaanza kuomba. Tulipokuwa tunaomba kwa jina la Yesu njoo, kwenye msiba wameshaweka tayari na hema, wameweka na daftari la mchango. Ghafla wakiwa wanaendelea kwenye msiba, huyu Ima ametokea, anatembea tu, wakakimbia. Kwa sababu wameweka daftari la mchango, hema ya mchango, akatokea yule ambaye amefariki na mwili wake bado uko mochwari. Alipotokea wakakimbia, kimbia mbio, anawashangaa, anawaambia mnakimbia nini? Wanamwambia si ulikuwa umekufa? Sema mimi sijafa. Ulikuwa wapi? Akamwambia mjomba alikuja usiku akaniambia twende, akanichukua mjomba, nikaenda kuchonga matofali. Tulikuwa mlimani tunachonga matofali kule Uchagani, tulikuwa tunachonga matofali mahali na mjomba wake kabisa ambaye ni tumbo moja na mama yake. Ndio maana nikasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwako.
Kuna wakati mwingine mtu anakuchekea mchana, kumbe adui yako. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo nionyeshe adui yangu kwa jina la Yesu. Mungu akufungue macho, ama kwa njia ya ndoto, ama kwa njia ya unabii, ama kwa njia ya neno, umjue adui yako. Hamkosi kuzitambua hila zake kwa jina la Yesu. Akasema mjomba aliondoka na mimi. Hey, mjomba aliondoka na wewe? Ndio. Hey, kweli hey. Ulikuwa wapi? Nilikuwa mlimani. Tulikuwa tunachonga mawe leo siku ya pili. Umetokaje? Nimesikia watu wanasema njoo, njoo. Nikafata hiyo sauti. Nimekuja mpaka hapa. Tendo hilo ikabidi tukaripoti polisi. Kwa sababu sasa amekufa kwa kujinyonga na mwili uko polisi. Tuna arabi. Tukaripoti polisi. Polisi wakasema bwana, twende kule mochwari tukaangalie mwili wake, maana tumeutoa sisi kwenye kamba. Polisi wakaenda mpaka mochwari. Kwenda kukuta mochwari, wakamkuta Emmanuel mwingine anafanana na yule yule. Alikuwa na kikamba shingoni, anafunga kikamba cha kiatu anacho. Alikuwa na kovu hapa usoni analo. Kukawa na Emmanuel wawili, Emmanuel aliye hai na Emmanuel aliye mochwari. Unaona? Wazazi wakaambiwa bwana zikeni, wakakataa. Wakasema hatuwezi kuzika. Wakazika watu wa manispaa. Emmanuel yupo, yuko hai. Lakini singekuwa kumrudisha, angekuwa na, wanajua watu amekufa, hajafa, yuko hai. Na ukimuuliza anasema jamani, mbona mnanisingizia nimekufa? Mimi sijafa. Mjomba alikuja tu akaniita, akanichukua, akaondoka na mimi. Jambo la pili, tena haya yametokea hapa hapa kwa Wachaga. Familia moja ya hapa ya Wachaga hapa wanakaa Dar es Salaam. Ilikuwa siku ya Jumanne kanisani, ilikuwa jioni. Ikaja gari moja taksi inakwenda kwa kasi sana, inaingia kanisani pale. Na mimi nilikuwepo kanisani. Ilipofika taksi ikapaki, imewasha taa, alafu akatoka mwanaume ndani ya hiyo gari akakimbia mpaka ng'ambo ya barabara kwa kasi sana. Baadaye akatoka mwanamke mwingine. Tukashangaa kwa nini gari imekuja kwa kasi, alafu imefika amekimbia huyu mwanaume amekwenda nje. Tukamsogea mwanamke tukamuuliza, kwa nini huyu bwana anakimbia? Anasema mchungaji, huyo ni mume wangu. Mume wangu anaogopa maiti. Humu ndani ya gari kuna binti yetu anaitwa Giva. Anaitwa Giva, naye unamkumbuka? Giva nani jina yake? Giva Tem. Anaitwa Giva Tem. Sasa amefariki hospitali, anasoma UDOM University, amefariki. Tumeamua tuje hapa mchungaji, mimi na mume wangu tumeubeba mwili, tuje hapa tuombewe. Amefariki. Yupo. Mimi nilikuwa pale nje nikamwambia msaidizi wangu anaitwa Rema. Tena bahati nzuri Rema huyu hapa. Nikamwambia huyu Lema. Nikamwambia Lema, hakikisha huyu binti anafufuka. Huyu Lema akasema amen. Wanafunzi wangu mimi nimewafundisha hakuna cha hapana, sina hapana. Wanafunzi wangu mimi ni ndio. Maana Biblia inasema ahadi zote katika Kristo ni ndio na amen. Lolote alilosema Mungu ni ndio na amen. Akasema amen, amen. Of course nilikuwa najua nimemwachia kazi ngumu. Nikaingia ofisini. Nilipoingia ofisini akachukua huo mwili, wakabeba huo mwili wa huyo binti ana miaka 23, 22. Wakaanza kumuita Giva njoo kwa jina la Yesu. Wakaanza kuomba. Wameomba, mimi niko ofisini. Baadaye mimi nikatoka pale na waangalia wamefikia hali gani. Alipokuwa Lema anaomba njoo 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 njoo, ghafla yule binti akaamka akakimbia mbio. Huyu Lema akamkimbiza, wakavuka naye barabara ng'ambo ya pili, akamkamata. Akamkamata binti. Binti amefufuka, alafu akatimka mbio. Wakamuuliza kwa nini unakimbia? Anasema mimi nilikuwa Tanga, sikuwepo hapa. Nilikuwa Tanga barabara ya 14. Akamtaja ndugu wa familia yao. Nilipokuwa hospitali, ndugu yetu fulani, siwezi kumtaja kwa sababu anaishi hapa. Ndugu yetu fulani alikuja kunichukua, akaondoka na mimi mpaka Tanga. Nilikuwa njiani napelekwa kwenye mapango ya Amboni. Nimesikia sauti inaniita njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo. Nikarudi. Wakamuuliza kwa nini umekimbia? Akasema nimekimbia kwa sababu nilipoamka nilikuwa nafikiri na nyie ni kama wale walionichukua. Akafufuka yule binti. Mpaka leo binti yupo, ameolewa, amefunga ndoa, Ana watoto kwa sasa, anaishi Mwanza, anaitwa Giver. Na yule sasa sikumwombea mimi, alimwombea Lema, sio mimi. Lema ndiye alimwombea, sikumwombea mimi. Anaelezea nilikuwepo. Nilikuwa tu tunamuuliza sasa, wewe aliyekuwa amelala hapa nani? Anasema si, kwani alikuwa mtu? Hakuwa mtu. Aliyekuwa hapa sio mtu, sikuwa mimi. Sasa nakupa evidence hizo ili angalau akili yako ikae vizuri, ujue kwamba kuna wakati mwingine tunapigwa changa la macho. Nguvu za Mungu ni za ajabu. Zilimtoa Yesu Kristo kaburini zikamleta katika uhai. Na Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Biblia inasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Haleluya! Hakuna uchawi. Lazima tujue, ukisimama thabiti katika imani kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu, uchawi hauna nguvu juu yako. Na nasema saa imefika na saa ipo. Ule ujanja ujanja wa kusema eti ametangulia mbele za haki, eti amekufa, tunakataa kwa jina la Yesu. Hebu sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa uongo wa shetani.